Suratul Bayyina imeteremka Madina. Watu wa kitabu yaani Mayahudi na Wakristo wamejua kutokana na vitabu vyao, na washirikina wa Makka wakajua kutokana nao sifa za nabii wa zama za mwisho. Na yalikuwa yanatakikana kutokana na hayo ni kuwa wamuamini huyo nabii pindi akiteuliwa. Lakini alipoteuliwa miongoni mwao mtume wa Mwenyezi Mungu mwenye kuungwa mkono na Qur'an, walihitalifiana na wakaacha ahadi yao. Na vitendo vya watu wa kitabu katika hayo vilikuwa viovu zaidi kuliko vya washirikina. Na hukumu ya watu hawa wote akhera ni kukaa milele katika moto. Na waumini watu wa vyeo vya juu kwa fadhila ndio bora wa viumbe. Malipo yao ni kukaa milele peponi na kuridhika kwa kuyapata wayatakayo na kupewa wanayoyapenda. Hii ndiyo neema ya mwenye kumhofu Mola wake mlezi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Hawakuwa waliokufuru miongoni mwa watu wa kitabu na washirikina waache walionayo mpaka iwajie bayana.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة
Yaani mtume aliyetoka kwa Mwenyezi Mungu anayewasomea kurasa zilizotakasika.
فيها كتب قيمة.
Ndani yake mna maandiko yaliyonyooka.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Wala hawakufarikiana waliopewa kitabu ila baada ya kuwajia hiyo bayana.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Nao hawakuamrishwa kitu ila wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini, wawe waongofu na washike sala na watoe zaka. Na hiyo ndiyo dini madhubuti.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
Hakika waliokufuru miongoni mwa watu wa kitabu na washirikina wataingia katika moto wa Jahannam, wadumu milele humo. Hao ndiyo viumbe waovu kabisa.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Hakika walioamini na wakatenda mema, hao ndio bora wa viumbe.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
Malipo yao kwa Mola wao mlezi ni bustani za daima zipitazo mito kati yake. Wakae humo milele. Mwenyezi Mungu yuradhi nao na wao waradhi naye. Hayo ni kwa anaye muogopa Mola wake mlezi.